Wangapi hapa ni wa Pentekoste? Wangapi? Wow, jamani wa Pentekoste jipigeni makofi. Jipigeni makofi wa Pentekoste. Naomba nikushangaze jambo. Pentekoste pia mmejipa nyewe wenyewe, wala wenyewe sio Pentekoste. Unajua maana Pentekoste? Ni jina la sherehe ambayo walikuwa wanasherehekea Wayahudi siku ya 50 baada ya Yesu kupaa. Can you imagine? Kwa hiyo ni sherehe ambayo Wayahudi waliita ni siku ya, yani waliita ni Pente, maana yake Pente maana yake 50. So Pentecoste yani ni siku kuu, ni sherehe fulani. Namba moja inamaanisha ni siku ya 50 baada ya Yesu kupaa. Ndio maana ya Pentecoste. So Uyahudini kule ukisema Pentecoste, wao hawaoni dini, hawaoni dhehebu, hawaoni jina la imani mbalimbali ambazo zimejiunga kwa pamoja zikajiita Pentecoste. Wao ukisema Pentecoste wanakumbuka nini? Siku ya 50 toka Yesu alivyopaa. Namba moja. Namba mbili, Pentecoste ni sherehe ya mavuno. Kwa nani? Kwa Yahudi. Okay. The word Pentecost from the Greek word Pentecost meaning 50th comes from the Greek name for harvest festival that is also known as a feast of week. This is unique feast occurred seventh week after a Passover days. Hata ilipotimia siku ya Pentecost, hata ilipotimia siku ya 50. Hii ni Google. Imagine Google yenyewe inaukataa kwamba Pentecost sio dini. Yaani Google yenyewe inakukataa. Kwa hiyo ukijiita mimi ni Pentecost, unajua maana yake unasemaje? Mimi ni mmoja kati ya watu waliosherehekea siku ya mavuno namba 1, lakini pia ni mmoja wa watu waliosherehekea siku ya 50 baada ya Yesu. So wewe ni Pentecost? Mimi sio Pentecost. Najua baada ya hapo bado utaenda kujiita Pentecost, sio shida na sio shida zangu. Sijali hata. Sio shida na wala sio shida zangu. So kuanzia sasa hivi sasa utambue hivi kwamba Mkristo ni jina ambalo mmepewa na wapagani, watu ambao wamekutazama wewe afu wakamtazama, wamewatazama wanafunzi wa Kristo afu wakamtazama na Kristo, wakaona kuna kauendano fulani, wakaona hawa watu wanafanana, mienendo yao, tabia zao zinaendana na yule aliyeitwa Kristo. Kristo hiyo ni mkombozi. Kristo ni mkombozi. So Christian waliokombolewa, si ndio? Christ means savior, mkombozi. Christ manake ni savior, mkombozi. So Wakristo waliokombolewa wakawa wa huyo mkombozi. Ndio maana hiyo. Je, ni mbaya? Sio mbaya. Wamekosea, hawajakosea. So ukisema mimi ni Mkristo kwa maana ya dini ndio kosa. Lakini ukisema mimi ni Mkristo kwa maana ya maana ya Ukristo wenyewe, hiyo ni sawa. So mimi ni Mkristo sio kwa sababu wapagani wameniita. Mimi ni Mkristo kwa sababu Christ ni mkombozi na amenikomboa. So mimi ni wake. Mimi ni wa kwake. Wa kwake nani? Kristo. So kwa sababu ni wa Kristo nimekuwa Mkristo au wa Kristo. Hiyo imeisha. Kwa hiyo hii ya kujiita mimi ni Pentekoste, muulize askofu Pentekoste maana yake ni nini? Wanachoshangaa, wanachomaanisha wao ni kwamba Biblia inasema ile siku ya Pentekoste walikuwa ghorofani yapata watu 120. Alafu nini kilitokea? Yesu aliwapa ahadi, msiondoke kwanza kwenda kuhubiri injili huko, bakini kwanza mpaka itakapokuja nguvu juu yenu. Tulijifunza Jumapili iliyopita. Nguvu ikija juu yako itakufanya unakuwa nani? Unakuwa shahidi, si ndio? So mtashuhudiaje maadui mlioyaona huko na wakati mwingine mtakiwa myafanye na nguvu haijaja. So wakatulia. Sasa siku ambayo wametulia kule juu gorofani ikaangukia siku ambayo ni siku kuu ya mavuno, na pia ikaangukia siku ya 50 ya Yesu kupaa. So wakaamua kuunganisha, ikawa Pentekoste. Na hata Roho wa Mungu alivyoshuka, hakushuka kwa ajili ya wa Pentekoste. Roho wa Mungu alivyoshuka, alishuka kwa ajili ya watu 120. Can you imagine? So watu 120 pekee ndio ambao walikuwa gorofani, na ndio Roho wa Mungu alishia huko. Wengine walikuwa huko wakawa wanashangaa, hao watu wanaongea lugha gani? Mbona wanaongea lugha yangu? Hii mnaongea nyewe hii rakakakaka penteketekete gadus kakakatakata. Hii waliokuwa wanaongea kipindi kile ilikuwa ni lugha yao, yaani lugha ya watu. So kama kulikuwa labda na Wapare, walisikika Wapare wakiongea wakati hawakijui Kipare. Kama kulikuwa na Wasambaa au Wasukuma au Wanyamwezi au Wadigo au kabila lako Jaluo au Wajaluo, Mjaluo, wewe ni Mkenya? Tunaomba namba Anida. Baada hapa muone usalama pale. Okay, wewe Msukuma, wewe Nyakyusa, Nyakyusa boy, wewe Nyaki boy, wewe Mnyiramba. So baada ya Roho kuja, he gave them utterance, aliwapa uwezo wa kuongea lugha za watu wengine. So wale waliokuja kwa ajili ya sherehe kusherehekea, inavyoonekana kwamba lile jengo alilokuwepo ilikuwa ndio town. Kwa Kwa hiyo kwenye masherehe watu wanakutanika pale. So wengine wanakuwa gorofani, wengine wanakuwa chini. So wakati wako chini wanasikia washikaji wanaongea lugha ambazo ni za kwao, ndio wakauliza, mbona hawa watu sio wa lugha zetu? Kwa nini wanaongea lugha zetu? So Mungu alichokifanya hapa ni very big idea kwamba mnaenda kuhubiri injili. Nyie sio wasomi, hamjui lugha. Mkienda kule mtahubirije sasa Kisukuma? Mnaenda kuwasukuma sasa. Mnahubiri Kisukuma, so unapewa Kisukuma mwa. So unafika kwa Wasukuma hivi, ukijitambulisha, jina langu naitwa Dennis. Baada ya hapa nakuja Mlemola. Mlemola. Na mengine naendelea. Kwa hiyo washikaji walikuwa wasemi rakakakakaka ke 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 pente pente pente, hakuna. Walikuwa wanaongea lugha. Na Biblia inasema wakawa wanaongea lugha za watu wenye lugha zao, ndio wakawa wanashangaa. Inawezekana ya hao watu wakaongea lugha zetu wakati sio wa kwetu. Na wengine wakaenda mbali zaidi. Wakauliza, wewe unasikia? Sio mimi nasikia lugha yangu. So kuna maana mbili hapa. Kuna lugha ya Roho Mtakatifu, kuna lugha ya malaika, alafu kuna lugha ya mbinguni, alafu kuna lugha za watu. Kuna lugha ya Roho Mtakatifu, kuna lugha ya malaika, kuna lugha za watu, alafu kuna lugha ya mbinguni. So for God to understand you, ili Mungu akuelewe, hahitaji uzungumze English. Oh Father God, I bring you here in this issue, oh Lord, I pray. Ndio Mungu akusikie. No. Lugha ya Mungu ni heart, anaisomea kwenye moyo. The desire of our heart. Hiyo ndio lugha ya Mungu. Naweza nikasema nampenda Mungu jamani, msinione hivi. Hapa ni mdomoni, lugha za kibinadamu. Moyo unasemaje? Hawa wapi? Nikitoka hapa kuna mtu wangu naenda kuna naye pale. Chap tunaenda M M double M Lodge. Tunakudokisha pale. Mdomoni hapa nampenda Mungu jamani. Lakini kwenye mawazo yangu kuna mtu anatoka Mwanza sasa hii. Baadaye naenda kuna naye. So Mungu anaelewa lugha wapi? So wakati unaongea hapa, watu wa Mungu, mimi nawaombeni tumpenze Mungu, tuhakikishe kwamba tunampenda Mungu. Hapa watu wanasemaje? Jamaa anampenda Mungu huyu. Mungu anasemaje? Watu hawa huniheshimu kwa midomo yao, ila mioyo yao iko mbali nami. Mzee, umejuaje moyoni mwangu wewe? Hiyo ndio lugha yake alipoweka huko, ndio anakosoma yeye. So Mungu asomi hapa. Hapa hivi, Yesu we nakupenda, Bwana Yesu we nakupenda, kama vile wewe ulivyo unipenda kwanza nakupenda. Alafu moyoni Yesu akiangalia anasema, mbona una chuki na mwenzako? Toka amekuambia anaolewa mwezi ujao, umekuwa na chuki fulani. Anaangalia wapi? Moyo. Lugha ya malaika ni ipi? Lugha ya malaika ni ile ambayo upo kwenye hali fulani. Upo kwenye hali fulani, alafu unatakiwa ujibu kwa namna fulani, alafu hujui cha kujibu pale pale. Unashangaa unapewa lugha fulani. Unasema, unaulizwa, umeshindaje? Unasema mimi hata sijui. Au je kusikia mtu akisema hivi, asi ule mtihani nimefaulu, sijui hata nimefauluje. Maana yake alipokuwa anaandika, yeye anaandika yeye, lakini there is a way angels was helping him. So angel alikuwa amekamata mkono, wao ndo wanaandika. Hiyo kwenye kuandika. Ule unaweza ukawa na kesi ukaambiwa, I say kesi nakupeleka pabaya. Ulipopata nafasi ya kuongea ukaongea, ukaeleweka, kesi imeisha. Unaweza ukawa unatumia Kiswahili. Uzuri wa malaika ni kwamba unaweza kuongea Kiswahili, lakini kwenye Kiswahili ana namna yake ya kukiongea. Mtu akisikia anawashwa nacho. Sasa baada ya kujua haya machache kwamba Pentecoste sio jina ambalo imani yetu imepewa, ila Pentecoste ni imetokana na vitu viwili vikubwa. Namba moja, Pentecoste ni neno ambalo walikuwa wakilitumia huko, ni neno la Kigiriki likimaanisha kwamba ni siku ya 50 toka Yesu kupaa, lakini pia ni siku yao ya mavuno wanasherehekea. So ndio siku ambayo Yesu, Roho Mtakatifu alijaa kwa wale wanafunzi ambao walikuwa 120 kule juu gorofani. Ndio neno Pentecoste likatokana na likazaliwa. Limezaliwaje? Ili kwa mfano nyinyi hapa mnaweza kusema hivi, kipindi cha Nyerere alipokufa ndipo alipomzaa huyu mtoto. So issue Nyerere kufa haina maana kwenye swala lako la mtoto, ila ni kama kumbukumbu. Sio kama mnaelewa? Yaani kwa mfano kusema hivi, huyu mtoto nilimzaa kipindi cha Magufuli. Issue ya Magufuli haina maana kwenye story, lakini imesema tu kama kumbukumbu tu kwamba nilimzaa kipindi kile. So ili hii ijulikane kwamba tulijazwa na Roho Mtakatifu siku gani, ilikuwa siku kipindi gani, ndio sasa wakaangalia imeangukia siku gani, imeangukia sherehe ya mavuno. Kwa hiyo basi na sisi tuchomekea kwetu hapa hapa kwamba siku ya Pentekoste ndio siku ambayo watu walijazwa Roho Mtakatifu. Hii ndio maana ya chimbuko la sisi ni wa Pentekoste. Halikuwa ni jina la kiroho. Watu wa Mungu, Pentekoste sio spiritual name, sio jina la kiroho. Halina upako. Wakisema mimi ni Pentekoste, pepo haogopi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni sawa na wewe umemzaa mtoto kipindi cha mafuriko. Wakasema I say kipindi cha mafuriko ndio alimzaa huyo mtoto. So mafuriko sio issue kwenye swala la mtoto kuzaliwa, ila anasema tu kama kumbukumbu. Kwa hiyo kumbukumbu ya siku ya mavuno ikaangukia siku ambayo Roho Mtakatifu naye alishuka juu ya watu. So akaona ili kumbukumbu ikae vizuri tuichomekeje? Wakasema Pentekoste. Kwa hiyo ilipokuwa siku ya Pentekoste, ilipotimia siku ya Pentekoste, siku ya Pentekoste, siku ya mavuno, ndipo ambapo Roho wa Mungu alishukia watu na wakajawa ili waende kuwa mashahidi. Baada ya hapo akaenda kufanya kazi ya Mungu. Tumetoka hapo, si ndio?